Mwaliko niliyopata kwenye kanisa hili kwa kina mama hawa, wameunda umoja wao wa kina mama waombaji. Sio jambo dogo. Wana nafasi ya kuiombea nchi. Nchi na kwenda mbele, viongozi wana mambo mengi yanawaumiza kwenye kichwa. Lakini tukijua huku chini kuna jeshi lisiloonekana la kina mama ambao wanakaa wanamlilia Mungu, wanafunga, wamefunga siku 30 hawa, wanaomba, mambo mengine yanatokea. Kwa hiyo lazima sisi kama jamii, Mungu tumpe nafasi ya kwanza, na maombi ambayo ndiyo nguvu na kielelezo kwanza cha udhaifu wetu kama wanadamu. Pili, kuonyesha kwamba Mungu atatusaidia, Mungu atambariki rais wetu, Mungu atampeleka kwenye kiwango kikubwa cha neema katika uongozi wa nchi. Mungu atatusaidia taifa letu kustawi, na taifa linapostawi manake Mungu atawatumia watu mbalimbali, vijana, akina mama, wadogo, watu wote watatumika kwenye mchango wao kuleta ustawi mkubwa wa nchi. Kwa nini? Tumemtanguliza Mungu. Taifa lote linalomtanguliza Mungu ni taifa lililobarikiwa na linalofanikiwa.
Unavyoona vijana, mmonyoko wa maadili umeporomoka, hasa tunasikia mara kuna panya road. Panya road hawa wanasumbua sana. Wamama sasa wameona ni jambo la kumpelekea Mungu mwenyewe, na wameamua kukutanika kama mlivyowakuta, wamefanya maombi ya kufunga mwezi mzima, wakiliombea taifa, wakiomba kwa ajili ya vijana wao, wakiombea viongozi wa serikali na wakiomba kwa ajili ya watumishi, kwa sababu bila maombi hakuna kitakachoendelea.
Lengo letu hasa kubwa ni kuomba kwa ajili ya sisi wenyewe, familia zetu, waume zetu, watoto wetu, lakini kuomba kwa ajili ya mkoa wetu wa Mwanza, kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa, kuomba kwa ajili ya viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, hasa tukianza na kiongozi wetu mkuu ambaye naye ni mwanamke, Mama Samia, lakini tukiombea kabineti nzima na uongozi mzima wa serikali kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini.
Tumekuwa na maombi ya siku 30 ya mfungo na maombi ambayo tulikuwa tukiyafanya kila siku saa 8 kamili usiku. Nia hasa ni kuiombea jamii, kuiombea familia na kuombea taifa kwa ujumla. Kwa kuwa tunafahamu tunapomlilia Mungu, Mungu anasema ataiponya nchi. Na wakati huu tumekuwa katika wakati mgumu wa changamoto, tunasikia matukio kadha wa kadha kila mahali, lakini tumeona namna pekee ya kuweza kutoka hapa ni kwa kumlingana Mungu.